Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Homera, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe, nitambue uwepo wako Mheshimiwa Comrade Kamisa, mkuu wetu wa wilaya ya Rungwe, wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Rungwe, waheshimiwa madiwani wenzangu, viongozi wenzangu wote kutoka kata zote, wenye viti wa kata, makatibu kata, wenezi na wote mlioko hapa na wadau mbalimbali. Mgwelile ndaga ndaga mwisiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo imependeza Mungu kwamba tukutane katika ukumbi huu. Hakika ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu, maana wengi wetu tumesafiri kutoka mbali sana kwa ajili ya jambo hili ambalo linaandikwa historia katika jimbo letu la Busokelo. Tumpigie makofi mengi sana Mungu wetu wa mbingu na nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa chama, utakumbuka jambo hili halijaanza leo wala jana, lilikuwa na msukumo mkubwa sana sana. Kuna wakati mwenyekiti wa chama utakumbuka, tukiwa na mheshimiwa mbunge wa Rungwe tuliambatana pamoja kwenda makao makuu ya chama taifa kuomba kwamba tuwe na sisi tujitegemee kiserikali, lakini pia kichama, na walitujibu walivyotujibu. Lakini leo hii mimi kwangu binafsi kwa kweli ni siku ya furaha kubwa kwamba tunaanza Busokelo mpya kichama. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, mmefurahi hamjafurahi? Mmefurahi hamjafurahi? Tumekuwa tukiwasiliana kwa karibu na mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wenzangu kamati ya siasa, na niwapongeze kamati ya maandalizi pamoja na wadau wote ambao wameitikia wito huu. Nina hakika leo tunakwenda kuandika historia mpya, na upya huu utaandikwa kwa watoto wetu na vijukuu vyetu kwamba siku fulani chini ya mwenyekiti wa chama fulani, chini ya mbunge fulani, tulianza jiwe la msingi kujenga katika halmashauri ya Busokelo. Kwa kuwa jambo hili ni letu sote na kwa kuwa wenzangu pia wamechangia, kwanza mtambue kwamba waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Mbeya walialikwa kwenye jambo hili, lakini wamenituma niwaambie kwamba wako pamoja nasi na watachanga ili kusapoti sisi Busokelo, kwa sababu kama wabunge tuna mmoja wetu, kwa hiyo watachanga. Lakini mimi binafsi kama mbunge wa jimbo hili na baba mwenye nyumba nitatoa kesh leo milioni 3